Yadhihirika kwamba umetubariki, umetuinua, umetuokoa. Imedhihirika katika ulimwengu wa roho ya kwamba hakuna nguvu za giza wala laana zitakazoweza ambatana katika maisha yetu. Umeziongeza hatua zetu katika Kristo Yesu, ukatutia mafuta na ukaweka hazina yako ndani yetu ya utukufu na nguvu na mamlaka. Asante kwa sababu hatutapita katika vipindi vya kujaribiwa tena na adui, maana Kristo ulishaweka agano jipya lenye nguvu ya kuweza kushika, kumiliki na kutawala ndani yetu. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Tunajua kwamba kuna wasikilizaji kutoka sehemu nyingi wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Asante kwa sababu ya mahitaji yao na mapito wanayopitia leo katika neno lako. Naomba zungumza na maisha yao, yaguse mahitaji yao na hata mahali walipopungukiwa wakauone upendeleo wa kuponywa na kuwekwa huru na kubarikiwa katika eneo lao la kiroho na hata katika mwili. Asante, maana sauti yako itasikika ndani ya mishipa na damu na nyama na viungo vya miili yao, na hata katika ufahamu wao wa ndani. Utaweka akiba ya vitu vilivyo vya thamani ndani yao. Hawatapita katika nchi ya kiu wala katika nchi ya mahangaiko, na njia za utelezi hazitakaa mbele yao. Hata mahali pa kujikwaa hapata kuwepo tena, maana wewe ndiye uagizaye na kutangaza habari njema ndani yao, ukisema wayanyosha mapito yao na milima umeishusha. Katika jina la Yesu, asante kwa neno la Roho Mtakatifu ambalo tunaendelea kujifunza tena jioni ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Ni saa 11 kamili, saa nzuri tena tuende kujifunza, kwa sababu kujifunza kwetu kunatupa nuru na mwanga mkubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumzungumzia Roho Mtakatifu katika maeneo mengi. Na Roho Mtakatifu ametajwa sana katika Agano Jipya kama neno Roho Mtakatifu, lakini ametajwa kama Roho wa Mungu katika Agano la Kale, na pia ametajwa kama Roho wa Bwana. Na vile vile katika Agano Jipya ametajwa kama macho saba ya Mungu, ametajwa kama kinara cha taa saba. Amen. Ametajwa kwa namna nyingi mbele za Mungu, ambaye kwenye Agano la Kale ameonekana kwa wengi kama manabii waliokuwepo kabla ya Kristo, na vile vile ameonekana kwa mitume kwa namna nyingi. Kwa hiyo nitazungumzia kwa mfano kwenye Agano Jipya, anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, neno la kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ile sura ya 4, ile sura ya 5. Hata ile sura ya kwanza anasema kuanzia ile mstari wa 4. Sura ya kwanza Ufunuo wa Yohana. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti chake cha enzi. Ukisikia neno roho saba, hajamaanisha Mungu ana roho saba, lakini ni huduma saba zinazotawaliwa na Roho wa Mungu. Ziko huduma saba. Anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo roho saba tafsiri yake ni huduma saba, sevenfold ministry of the Holy Spirit. Kwa hiyo anapozungumza Roho saba za Mungu. Anazungumza mahali pengine kama vinara saba. Nikakiona mbele ya kile kiti cha enzi kinara cha taa saba, kama nuru iliyokuwa inatokea katika madhabahu. Zile ni huduma za Holy Spirit, ni huduma za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hebu chukulia pamoja na mimi Warumi 12 mstari wa 6. Warumi 12 mstari wa 6. Tunaweza kuanza kuangalia vitu viwili vitatu pale. Warumi 12 anasema mstari wa 6, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa. Anaanza ya kwanza ikiwa unabii. Ya pili anapozungumzia tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ya pili ikiwa huduma. Hizi ni seven spirit ministry, ni huduma saba za Roho Mtakatifu. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Ukizihesabu huduma zile za Roho Mtakatifu zinaitwa sevenfold ministry, za roho saba za Mungu. Yaani zile roho saba za Mungu ziko kwenye maeneo haya. Mmoja anatumia lugha unabii, ya pili anatumia huduma, ya tatu anasema kufundisha, ya nne anasema kuonya, ya tano anasema kukirimu, kutoa, ya sita anasema kusimamia, ya saba ni kurehemu. Hizi ni sevenfold ministry, ni huduma kuu saba au roho saba zinazofanya kazi ndani ya kanisa kama huduma katika zile roho saba. Zile roho saba zinaingia humo ndani, zinaingia humo ndani. Ukienda kwenye Isaya 11 anazizungumzia katika namna nyingine. Naomba twende Isaya Mtakatifu, anasema Nabii Isaya sura yake ya 11. Haleluya. Sema amen. Anasema kuanzia pale mstari wa pili, na roho ya Bwana atakuja juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya hukumu au judgment. Sasa hapa hizi nazo zinaitwa roho saba. Hizi zinafanya kazi ndani ya sevenfold ministry. Sema amen, amen. Sema amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, turudi tena kitabu cha Ufunuo, anazungumzia tena vile vinara vya saba, vinara saba, vinara saba, Ufunuo sura ya 5. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Sijui kama tuko hapa. Kama upo sema amen, amen. Ile sura ya 5 kitabu cha Ufunuo anazungumzia hizo huduma za kinara cha taa saba. Na kile kinara cha taa saba unaweza ukakigundua kwenye Agano la Kale kilipokuwa kinafanya kazi vizuri. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Anasema kana kwamba mwenye pembe saba, Pembe saba ni zile huduma, sevenfold ministry. Bwana Yesu asifiwe, zilizoko katika Warumi 12, na macho saba ya Mungu ambazo anasema ni roho saba ya Mungu zilizotumwa katika dunia kwa ajili ya kufundisha, kwa ajili ya kuhekimisha. Haleluya. Hizo roho saba kazi yake ni kusema kuhekimisha, sijui niseme kuhekimisha, ni kuleta mwanga katika fikra, katika akili. Bwana asifiwe. Kwa mfano tukichukua kule kwa Warumi anaposema unabii, neno la unabii anazungumza ni kuleta nuru ya ufahamu wa Kristo. Lile lugha iliyoko pale ya prophecy ni kuwekeza ndani ya ufahamu wa mtu habari za kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma ya masaidiano ndani ya kanisa ipo pale katika zile roho saba au yale macho saba, au huduma ya walimu instruction, au huduma ya kutiwa moyo. Amen. The encouragement katika kanisa, masaidiano. Alafu generosity, huduma ya kutoa. Katika kutoa, ukiona mtu atoi usihangaike, kwa sababu ile roho ya Mungu ndani yake ya kutoa hana. Kwa hiyo hana ile uwezo wa kutoa, hata ukimhubiri namna gani hawezi akawa mtoaji. Alafu kuna roho ya maongozi, ya leadership, roho ya huruma kwa ajili ya wale wenye mahitaji mbalimbali. Bwana asifiwe. Na roho ya kumcha Bwana. Haleluya. Sasa hizi ni huduma zilizoko ndani ya kanisa, ziko ndani ya mwili wa Kristo kwa ajili ya kulijenga kanisa la Mungu. Tunahitaji hizi roho saba. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Na katika hizi roho saba pia zinatumika na aina mbalimbali ya malaika. Katika hizo huduma au hizo sevenfold ministry zinatumika na aina mbalimbali za malaika. Kuna malaika wanaotumika kwa ajili ya kanisa. Amen. Kuna malaika anaitwa Urieli, kuna malaika anaitwa Rafaeli, kuna malaika anaitwa Ragueli, kuna Michael, Mikaeli, Rakaeli, Surueli, Gabrieli pamoja na Fanuel. Hawa ni malaika wanatumika chini ya huduma. Mojawapo ni katika utendaji wa kazi za ndani ya kanisa. Anasema malaika hufanya kazi na wale wanaorithi ufalme. Kwa hiyo wanaangalia huduma gani iliyopo, anaweza kaja mmoja katika malaika anaitwa Urieli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Urieli jina lake kwanza lina Mungu ndani. Amen. Yeye ni malaika wa moto. Amen. Au niseme malaika wa revival. Ni malaika wa kuamsha moto ndani ya watu, watu wasikie kuamka, watu wasikie kutoka, watu wasikie kufanya kitu fulani kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sema amen. Na huyu tunamhitaji sana katika kanisa. Yupo pamoja na watu walio na haja, yuko pamoja na wale wanaotamani. Yeye akiona mji, akikutana kuna mtu ana huduma fulani, anaweza akatumika na yeye Urieli, na akaweka uamsho ndani, akaweka revival ndani. Huyu anakuwa kama ana chapa ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kama na ile sura ya simba, na akiingia kwenye mji kuleta revival, yeye anatamalaki au anamiliki mji. Hawa ndio wale wanaomwangusha yule falme zinazotawala kwenye mji, miungu inayotawala kwenye mji. Urieli wakazi yao ni kuwapiga na kuwaangusha zile falme Shikilia katikati ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sijui kama tuko pamoja. Haleluya. Huyu mimi nafikiri anatakiwa sahihi siku za mwisho, kwa sababu ya uamsho wa karibia Yesu anarudi. Tunamhitaji huyu aonekane, maana Biblia inasema katika zile siku za mwisho kutakuwepo na uamsho mkubwa. Injili itahubiriwa ulimwenguni mote kwa nguvu. Urieli ndiye anakwenda pale. Yeye ni malaika wa fire. Amen. Lakini ana chapa ya simba, ana sura kama ya simba katika mwonekano wake. Amen. Haleluya. Kuna wengine kwenye mwonekano wana sura kama binadamu, wengine kama dubu, wengine wanaonekana kama chui. Zile ni aina za ministry katika mapambano katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sema amen watu wa Mungu. Sijui kama mko pamoja na mimi hapa. Amen. Alafu kuna malaika mwingine ambaye katika huyo natamani pia tumfahamu kwa ajili ya siku hizi tunazoishi za huduma. Tunahitaji kwenda pamoja naye. Kama huyu Rafaeli. Huyu ni Rafaeli, ni malaika. Alikuwa anatumika sana, kama ungekumbuka kati kwenye kile kisima cha maji. Anakuja anatibua maji, walio wagonjwa wakiingia kule wanapona. Haleluya. Sema amen, amen. Huyu naye yupo sana katika kanisa. Yupo sana. Mara nyingi kanisa linahitaji sana huduma hii. Anatumika kwenye zile sevenfold ministry chini ya zile roho saba za Mungu. Amen. Anapata mwongozo kutoka huko ili aende kufanya kazi na specific ministry ndani ya kanisa. Kuna watu ambao saa nyingine hata usipowashika mkono, kwa kupitiwa tu na kivuli chao, unaweza ukapona ugonjwa wako. Hao nao tunawahitaji waweze kukaa pamoja na sisi, wafanye kazi pamoja na sisi. Wanaitwa Rafael. Rafa ni uponyaji. Lile neno Eli ni Mungu. Rafaeli ni Mungu aponyaye, anajidhihirisha kupitia huduma za hawa malaika katika kanisa. Malaika wapo ndani ya kanisa kwa wingi sana. Kwa mfano, Urieli anaweza akawepo katika mji, lakini sio mmoja. Wakaja kundi la uamsho la malaika. Kuna vipindi ambavyo kuna uamsho ulipita duniani. Amen. Unaweza ukapita katika nchi, ukaingia nchi ya Nigeria, ukasomba kila kabila na lugha na jamaa, watu wakamkimbilia Yesu. Wakati huo na Urieli na Rafaeli anapita pale kwa ajili ya kwenda kufanya demonstration za uponyaji. Kwa hiyo mji unakuwa na shamra shamra za watu wanaokoka, watu wanamtaka Mungu kwa moto. Unakuta mtu anatembea anaimba pambio, anajisahau, watu wanamsikia kama anaongea mwenyewe. Ana uamsho ndani, ana moto umewaka ndani, yuko tayari kutembea hapa mpaka Singida hata kama amekosa nauli, ili mradi akapeleke Injili. Na anaweza akajikuta amefika bila kujua muda na wakati uliokuwa anautumia njiani. Sasa hawa wanahitajika sana katika kipindi hichi. Kama kuna mtu anatamani kutumiwa na Mungu, hawa nao wanasogea karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikaa karibu na wewe, wanaangalia jinsi ambavyo Roho sasa wa Mungu, Roho Mtakatifu sasa, acha zile roho saba ambazo anasema ni fivefold ministry, Roho Mtakatifu mwenyewe sasa ndo anawapa mwelekezo, wewe kaa hapa au ninyi kaeni hapa. Maana sasa mtawala ni Holy Spirit. Amen. Haleluya. Sijui kama nasikilizwa vizuri hapa. Naochanganya kidogo. Mnanielewa? Maana ili somo, mali umeshawahi kusikia ili somo? Mchungaji umeshawahi kusikia? Okay. Sema amen, amen. Hawa jamaa wanafanya kazi sana katika nyakati za mwisho. Ni aina saba za angels ndani ya huduma saba za Holy Spirit, za Roho wa Mungu ndani ya kazi kanisa. Alafu Roho Mtakatifu yeye sasa is kiongozi mkuu, yeye ndio monitor wao.
Yeye ndiye mtendaji mkuu. Haya, Urieli nenda pale, Rafaeli nenda pale, Bwana Yesu asifiwe. Michael nenda pale, yani tunamuita Mikaeli, nenda pale. Gabrieli usiache kufanya pale. Amen. Hawa hutumika na mwili wa Kristo kwenye 5 sevenfold ministries. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hizi ni kwa ajili ya kujenga kanisa, kumiliki nchi, kutawala anga na kufanya kazi ya Mungu kuwa nyepesi kwa watu. Kazi ya Mungu kuwa nyepesi. Kuna wakati katika Israeli mara nyingi unaweza ukawaona manabii walitumiwa sana na malaika. Amen. Walishawahi kutokea malaika wakaingia kwenye kambi ya Waasiria, ikawaua jeshi la Waasiria. Jeshi la Waasiria lilitesa Waisraeli, lilikuwa limepanga vita kwenda kuangamiza Waisraeli, na badala ya Israeli kwenda vitani, kabila la Yuda kwenda vitani, Mungu akapeleka jeshi la malaika. Amen. Hawa malaika walienda ni wa malaika wanaoongozwa na kundi la Mikael. Hawa ni malaika wa vita. Wao wanajua vita, wanashikaga upanga siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakawaua watu 185,000 kwa usiku tu mmoja. Jeshi la Waasiria 185,000 wakawawa na jeshi la malaika wanaoambatana na Mikaeli. Haleluya. Mikaeli ndio malaika pekee aliwahi kumwangusha shetani kwenye vita vya mbinguni. Mungu hakuingia vitani, wala Mungu hapigani vita. Mungu ana jeshi. Haleluya. Anaposema nitakupigania, maana yake ameweka mifumo ya utawala wake. Nani aende vitani, nani abaki kwa ajili ya kuleta utukufu hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Na mimi nataka Mikaeli aweze kwenda pamoja na wewe mahali ambapo kuna vita. Na katika kundi la Mikaeli kuna hao wanaoitwa Sarakieli. Hao wanaendaga na kundi la mtu mmoja mmoja. Mpige Yesu makofi mazuri kabisa. Sarakieli wanaendaga na kundi la mtu mmoja mmoja. Unasikia mtu Mungu anakupigania wewe peke yako. Mungu anakutetea wewe. Yaani yeye haendi kama nchi, anaenda kama mtu mmoja mmoja aliye amini Sarakieli, lakini ni kundi la huyo yo Mikael. Amen. Kwa sababu ya huduma ya zile huduma saba za roho saba za Mungu. Mahali pengine Waisraeli waliambiwa, angalieni nitamtuma malaika wangu awatangulie mbele yenu, na angalieni msimtie kasirani, maana hata waacha, hakika atawaangamiza. Kuna malaika wapo, maana Mungu anasema nimeweka roho wangu kwao. Kwa hiyo wanaenda, lakini ni zile roho za huduma, wako na Musa. Sasa bahati nzuri Musa alitembea na ile kundi la Israeli wakiwa na hawa wote. Biblia inasema walipokuwa wakisafiri wala hawakuvimba miguu wala hawakuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa pamoja na wao. Katika huyo Sarakieli yupo huyo huyo katika kundi la Mikaeli. Yuko malaika anaitwa Surieli. Surieli. Haleluya. Unaweza huyu ukamwona katika huduma ya utawala. Amen. Haleluya. Yeye anakuwa kama Zarula. Surieli ni mtawala. Anakaa na wewe kama huduma ya kutawala. Yaani sijui kusema kutawala ni kusema nini? Ni ku make sure kwamba unamiliki mahali. Amen. Na kile unachokimiliki hakuna atakaye kunyang'anya. Tunaenda sawa watu wa Mungu. Yeye Roho Mtakatifu amewaweka kwako. Kazi ya Holy Spirit ni kuwa monitor wale, kwa sababu Holy Spirit mwenyewe ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hiyo anawaweka kwako. Sasa anapokuambia mkatawale, ni kwa sababu anamtuma malaika huyu aende kaa na wewe kwa ajili ya kutawala. Haleluya. Na ninajua kwamba kuna Wakristo wengi hawana ushirikiano na huyu kwenye eneo la utawala. Hawajawahi kufanya kazi naye. Surieli hawajawahi kufanya kazi naye, wengi hawamjui na kazi yake ni nini katika maisha yao. Hawa kiasilia Kiasilia walikaa katika kabila la Yuda zaidi. Kiasilia kabila la Yuda ni kabila la utawala. Lakini pia tulipoingia katika Kristo tukafanywa makuhani na wafalme. Kwa hiyo ana kazi pamoja na kila mtu sahihi. Sema amen, amen. Kwa hiyo wanashughulika na mtu mmoja mmoja katika eneo lake la utawala. Hebu mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Amen. Na ukimpata katika eneo hilo, anaweza, kama utakuwa mwelewa, amen. Huduma ya apostoliki zaidi, huduma ya kinabii na apostoliki, kazi yake ikiingia kwenye mji wanaendaga na huyu Surieli. Wanaendaga na yule wa kwanza Urieli kwa ajili ya revival. Amen. Ai, masomo nayo ni ngumu kweli. Nawafikiria nao wafundisha hapa, sijui kama wananielewa. Bwana asifiwe. Hebu sema ninatamani Roho Mtakatifu nitumie. Unapotaka akutumie, anaweka hizo huduma, anaziingiza hivyo vinara vya taa saba. Haleluya. Ambavyo katika hivyo ukimwangalia Yesu kwenye Ufunuo wa Yohana alionekana ndani kwenye vile vinara vya taa saba. Yeye ndio anatoa mafuta ndani ya hivyo vinara vya taa saba. Ndani ya hizo roho saba yeye ndio anaweka mafuta. Amen. Mwanga utokee, ufahamu utokee, nuru ing'ae katika kanisa. Zile roho saba zionekane ndani ya kanisa. Haleluya. Sema amen, amen. Zile huduma saba zionekane ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Mnatamani kutumikiwa na hawa wa jamaa? Mnapenda hawa malaika wafanye kazi na nyie? Najua kabisa hamjawahi kuwashughulika. Mnajua tu kuna kerubi, kuna serafi. Hao kazi yao ni mbinguni. Hawa jamaa wanakaaga tu pale ni kuleta utukufu bali ya kile kiti cha enzi pamoja na wale wazee 20 na wenye uhai wanne. Lakini hawa na wataja hawa hawakaagi mbinguni, hawa wako humu. Wanatafuta ni mwenye haki yupi, naye anataka kutaka nini ndani ya ufalme wa Mungu, basi wanaenda pamoja naye. Sema amen, amen. Hebu sema namtamani Sariel. Hebu sema tena namtaka Sariel au Suriel. Kiyahudi unaweza kusema Sar au Sur. Amen. Hawa ni watawala. Haleluya. Unaposikia nao wanatawala juu ya nchi, ni kwamba Mungu ameweka huduma ndani yako, na ile huduma ndani inatumikiwa na huyo Suriel. Huyo ndio leader. Anaweza kaingia kwenye mji akapunguza viwanja mji, bei vikashuka viwanja, ili wewe upate tu. Sema amen, amen. Anaweza akasababisha ukapozesi, ukamiliki eneo, ukawa na himaya au territory. Ukashangaa, hata na mimi niko katikati ya mji na watu wananitambua, yuko mtu anayetawala mahali. Na hawa malaika ndugu zangu, haendi kwa mtu asiyemtaka Kristo. Anataka afanye kazi na wewe. Wale wasiomtaka Kristo wanatembea na nguvu za giza, ndio zinaitwa falme na mamlaka na wakuu wa jeshi au wakuu wa anga hili na majeshi ya pepo wabaya. Sisi tunatumika na malaika watakatifu ambao hao wakina Urieli wanafanya kazi pamoja na sisi. Sema amen. Hebu sema naye Roho Mtakatifu aliyenipa roho saba, roho wa maarifa na ufahamu na hekima na wa kumcha Mungu. Alafu asema tena akanipa na huduma saba. Sema zile huduma saba nimekuambia ziko kwenye kitabu cha Warumi 12. Naomba usizisahau hizo. Haleluya. Warumi 12. Ukikaa pale utaziona hizo huduma ziko katika kanisa, zikiwepo ndani yetu zile huduma zikianza kufanya kazi, hawa angels ndio wanajiconnect wenyewe, wanafanya kazi. Hili somo ni zuri kama utalijua vizuri, maana hautapitishwa katika milima na mabonde. Hawa jamaa kwa kuwa hawana muda, malaika hawa hawana usiku kwao wala hawana mchana.
Hawajui jana wala hawajui kesho ni nini. Amen. Wao hawajuagi hicho kwa sababu kwao hakuna kalenda. Wao ni spirit wanaohudumia watakatifu duniani. Amen. Kwa hiyo wao jana, leo na kesho ni kitu kimoja kwao. Wana uwezo wa kufanya mambo yote wakati wewe unangojea kesho, kumbe kesho wao walishaifanyia kazi. Sema amen, amen. Kwa hiyo ukijengwa katika zile 7 ministries zile za Roho, amen. So Roho Mtakatifu, yani Roho wa Bwana, amen, anayekuja. Nilisema kwa wale ambao walinisikiliza, Roho wa Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kutangaza na nini na nini. Yesu anaingia mle ndani, yeye anakomboa zile sehemu za mtu. Zikishakombolewa sasa hizi sehemu saba za Mungu, sasa macho saba ya Mungu au vinara saba vinaanza kupandikizwa. Kwa mfano, kuhani mkuu alipokuwa kabla hajaingia patakatifu pa patakatifu, amen, akianza na hatua ya kwanza kule nje ya damu ya sadaka ya kuteketezwa, anaingia kwenye eneo la maji. Anapoingia kwenye eneo lile la maji anabatizwa, alafu anatoka kwenye eneo la maji anaenda hekaluni. Kwenye mlango wa hekalu anakutana na mashemashi wawili, nao wanamkagua kama anayo damu ya dhabihu ya sadaka ya kuteketezwa. Kisha wanamkagua kama anayo maji kwa njia kichwani mpaka kwenye nyayo. Je, amepita kwenye maji safi? Akishakaguliwa anaingia na wale makuhani wengine wawili ambao ni wazamu, wakimsindikiza kuhani mkuu. Wakienda kwenye chetezo ya ubani wa maombi, wakienda pale kwenye mkate wa onyesho, kwenye meza, wakifanya huduma pale, kisha wanaenda malizia kwenye mahali patakatifu na kile kinara cha taa saba. Wakifika pale, kuna yale mafuta yamekaa pembeni ya kile kinara, na zile taa za kinara cha taa saba zinang'aa, zinawaka. Wanachukua mafuta ya kile kinara wanamiminia huyu kuhani mkuu kichwani mwake. Kisha yule kuhani mkuu anafungwa kamba mguuni, anaingia kwenye pazia. Ziko pazia tatu za kupita kuingia mahali patakatifu pa patakatifu. Na kila mhubiri ana neno la kusemaga pale, anasema ni mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Akishapita kwenye zile pazia tatu, ni kwa sababu hakuruhusiwi kuwa na mwanga wa jua wala mwanga wa kitu kingine chochote, unaitwa artificial light, hairuhusiwi. Kwa hiyo kule ndani patakatifu kuna giza nene. Sasa kuhani akimiminiwa yale mafuta ya kile kinara cha taa saba, anakuwa amebeba mawe 12 ya wana wa Israeli kifuani. Kila jiwe ni kabila mojawapo katika kile kifua cha nabii au cha kuhani mkuu. Akishafika kule, macho yake, kwa sababu yale mafuta na ile taa, macho yake yanatoa mwanga. Amen. Macho ya yule kuhani sasa hayaoni giza mle ndani. Hii ni kitu cha ajabu sana. Macho yake yanaanza kuona live katika sehemu patakatifu, jinsi ambavyo Mungu anaenda kupokea dhabihu, majibu ya maombi kwa kila kabila moja moja la Israeli. Kwa hiyo akiingia kule, kama kuna kabila moja limewakilishwa lakini sio safi, kuhani anamuona kwenye lile jiwe. Amen. Analiona lile jiwe, huyu mbona hangai? Mbona hatoi nuru? Kwa hiyo linasadikika kuna kosa liko kwenye kabila la Dani au la Gadi au la Rubeni. Anatoka nje kuwatafuta, kaeni muangalie ni nani mwenye kosa. Kwa hiyo wanakaguliwa mpaka mtu wa mwisho anapatikana mwenye kosa, anaangamizwa. Sasa ile nuru na sisi tunatakiwa zile macho saba za Mungu pamoja na zile roho saba ziwe ndani ya watu wa Mungu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Na kama unaweza ukatumiwa na Mungu kwa kiwango hicho, basi ni kukuonyesha kwamba wingu la utukufu linatembea na wewe, nguvu ya Mungu inatembea na wewe, na uwepo wa Mungu unatembea na wewe. Katika hilo eneo, nguvu za pepo, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu, nguvu za uganga, laana ya dunia haiwezi kupigana na wewe. Hawawezi wakakushinda, kwa sababu hizo huduma saba unazo na wale malaika saba wako na wewe. Alafu yeye aliye top kabisa, Holy Spirit, yuko juu yako, anafanya kazi na wewe. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Tukifika kwenye hizo level, hizo level ni za hali ya juu sana. Ukifika kwenye hizo level, hii dunia unaweza ukakanyaga chochote cha asili ya kiroho kisikuguse, kisikuumize, kisikuletee madhara ya aina yote. Wakijaribu kufanya jojo, nawaambiaga watu, hata ukiniwazia vibaya, yani hiyo level, na wewe ukifika hapo wakikuwazia vibaya, mimi nishafika hapo, yani ukiniwazia unaweza ukafia kitandani mwako. Yani kuna watu unaweza sio kuwawazia ukawafanyia ubaya, lakini mimi ukiniwazia uje spiritually, kwa maana ya kuwaziwa vibaya, manake njoo kiroho. Amen. Kunisema sema, yani ile maneno ya kunisema ya kawaida, hiyo sio tatizo kwetu. Amen. Sema amen, amen. Lakini eti upange uende ukachukue uchawi, hapo unakufa kabisa. Yani hapo lazima ufe, lazima ufe. Yani mimi sitakuombea ufe, lakini hawa seven angels, Urieli hata kuacha. Hello. Huyu malaika wa vita hata kuacha. Haleluya. Hawa malaika wanaofanya kazi na mimi hawatakuacha. Sijui kama mnataka hao malaika wakae na nyie, lakini lazima na wewe uende kwenye level za zile roho saba za Mungu. Uende hapo, maana wale wanatumika kwenye hizo level, wanaenda na hizo level. Ukifeli hapo utakaliwa na wachawi tu, utatafuta waombaji wakuombee tu. Lakini ukienda katika eneo la kumjua Kristo, ili hizi level nimezisema mara nyingi katika mafundisho, ukitembea katika neno la Kristo zaidi, amen. Hebu sema amen, amen. Fanya hivi nikwambie, ukitembea kwenye ujuzi wa ufahamu wa Yesu ni nani, akafanyika nani kwa ajili yako, amen, alafu akakufanya wewe kuwa nani. Hizi ni level, amen, za kufahamu. Hizo zinaitwa level za kufahamu, ambapo roho wa ufahamu na maarifa anakaa, au wa hekima anakuonyesha kwenye maandiko. Ukigundua hizo sehemu, maana yake unapita kwenye kiwango cha ufahamu wa aina fulani, na angel wa aina fulani anakuja. Amen. Roho wa maarifa anakuja, roho wa hekima anakuja, roho wa kumcha Mungu anakuja, roho wa uweza anakuja. Wakishafika hapo, wanakuja na hao malaika. Hizo roho wanatembea na hao malaika. Wakishatembea na wewe hapo, unaondoka kwenye eneo linaloweza kuwa na athari ya kiuchawi. Upo tena hilo eneo. Yaani wakikuchukua jina lako waliandike kwa ajili ya kukudhuru kichawi. Yaani sijui kwa nini naona mbali zaidi, wanaweza wakafia vitandani kabla hawajaenda kwa mganga kesho. Jamani, hapo na mimi natamani watu wa House of Abraham wafike. Sitamani watu wakuje ombewa ombewa, nataka tuende tufike humo. Sema amen, amen. Maana nikianza kuwaombea eti tuombee safari ya mtumishi, tuombee baba mlinde huko njiani, maana yake muko chini ya viwango. Hivyo viwango vya kuombewa muko chini. Yaani inatakiwa hamjaomba, malaika walishasafiri kesho kabla hujaanza safari, wameshasafisha kila kitu katika njia yako, walishatengeneza njia. Hakuna cha balaa, hakuna cha mkosi, hakuna cha aksidenti, hakuna cha kuumizwa nyama wala nywele yako kuondolewa. Haiwezi ikatokea. Yaani sijui kama hii eneo kuna Wakristo wanatamani kufika. Hii sio eneo la wahubiri, ni la Wakristo. Nimesema uanza na eneo la kwanza. Eneo la kwanza la level nzuri ukianzia kuokoka. Amen. Eneo la pili la kuenenda ni la ufahamu. Mtaijua kweli na ile kweli itawaweka huru. Amen. Na ile kweli ina stage tatu. Amen. Na hizo stage tatu ni za kutafuta kwa bidii. Anasema Ni kufundishwa, ni hekima. Haleluya. Sema amen, amen. Ukitaka kuzisoma hizo ziko kwenye Mithali 23 mstari wa 23 ili ufikie kwenye level ya pili. Haleluya. Ambayo hiyo level ya pili inakufundisha sasa habari za Kristo ni nani kwako. Alikuja duniani akawa nani? Yaani akawa nani? Maana akiwa mbinguni kama mche mororo, akaja duniani kama nani? Alipokuwa mwili kama nani? Ukiweza kutembea na huo ufahamu, akakufanya wewe kuwa nani? Level ya tatu. Amen. Haleluya. Akakufanya wewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amefanyika nani? Alafu akakuokoa. Yes, ameniokoa. Ndio, aliponiokoa amekufanya nani? Usipoelewa hilo eneo, basi potelea mbali, mtasumbuka duniani. Hizo level msipozijua, mahangaiko yatakwepo. Yaani mko chini, kuna mahangaiko hapo, kuna masumbufu ya maisha hapo, kuna kuchoka hapo, kuna kukata tamaa hapo, kuna kutafuta usipate, kuna hali ngumu, kuna mchawi ataniloga hapo. Lakini ukitoka kwenye akanifanya nani, ukajua umehama. Amen. Akakuweka wapi? Baada ya kukufanya akakuweka wapi? Unakaa wapi? Unaishi wapi? Katika ulimwengu wa roho. Amen. Ni level nyingine ya nne. Ukienda humo sasa, hawa Urieli, Rafaeli wanajua sasa wajibu wao. Hautaruhusiwa hata unywele wa kichwa chako kuguswa, hata mfupa wako, hata mguu wako hautajikwaa, wala hautalala ukasikia ndoto zinakusumbua za aina yoyote. Katika hilo eneo la pazia hilo ulishavuka, ulishaondoka kabisa. Kwa mfano lile eneo la hema ya kukutania, umeshaondoka kule nje kwenye dhabihu na sadaka kule nje, umeshaondoka, umeshaingia ndani ya pazia la kwanza, umeshaingia kwenye eneo la pazia la patakatifu, mle ndani kwenye ile sanduku la agano. Eti wewe ndio uko pale kwenye kile kiti cha rehema, kwenye ule utukufu uko pale. Wale angels wanahangaikia maisha yako pale. Hakuna kiumbe cha dunia hii kitakachofungua mdomo, awe ndege kama bundi, awe kama kunguru, awe kama umbwa, awe kama nyau. Hawawezi wakapanua midomo yao wakasema wewe na watoto wako mpate tabu. Hamna hicho kiumbe tena kwenye hiyo level. Hiyo level wanakuwa hawapo na hawatakuwepo tena. Ya nne tu, yani usifike hata ya tano, ya sita, ya saba, ambayo nikikupeleka huko utachanganyikiwa, utapita kwenye ukuta bila mtu kukupitisha. Lakini Wakristo hawatamani kabisa, they don't want it. Hawahitaji mali, hawataki watu. Watu wanataka kila siku waombe Mungu awalinde wakisafiri. Tulinde na majaribu, tuokoe na yule mwovu uko njiani. Yaani hawajajua walishamshinda mwovu. Hawajajua shetani alishatupwa chini ya miguu yao. Hawajajua shetani alikwisha haribiwa. Hawajajua kwamba hakuna mkuu wa anga juu yao anaweza kawamiliki wala yoyote katika vile viumbe vya rohoni. Hawajui. Wao wako vitani, maombi yao ni ya vita, maombi yao ni ya kupigana, maombi yao usiku saa 7 mpaka saa 9 wanapigana, wanapigana, wanasema Mungu utusaidie, maadui zetu wakapate kushindwa. Hawajui walishavuka, bado wako hapa chini. Sasa hatuwezi kuwa katika viwango vya Holy Spirit na hizi roho saba na macho saba ya Mungu na hekima zake na maarifa yake na ufahamu wake, alafu tuko kwenye vita. Haiwezekani. Halo? Bwana asifiwe. Tutakwenda tu, tutafika. Tutafanya nini? Tutatembea, tutaenda, yani lazima tufike mahali Paulo alipofika akasema, na injili hii kama akihubiri mwingine tofauti, awe malaika, amelaaniwa. Ufike mahali una kinywa cha kumlani malaika. Na wakati watu wanatafuta malaika, sisi tunatakiwa twende kwenye level mpaka malaika wanaotutumikia tuna uwezo wa kuambia huna uwezo wa kubadilisha hichi. Haleluya. Watu wa Mungu mnanisikiliza? Lakini Naongea vitu vikubwa, eh? Bwana asifiwe. Katika hizo level kuna malaika wa Gabriel, kuna Fanuel. Amen. Hawa ni malaika wanaotumika na Mungu juu ya mahitaji yako. Amen. Juu ya kitu nini ule, uvae, kazi yako fulani, biashara yako, mapato yako, chuma ulete asije. Huyo Fanuel kazi yake yuko hapo, anaitwa Fanuel au Penuel. Amen. Jina lake hilo ni jina lenye kugeuza mwelekeo wa kiuchumi wa mtu. Uchumi wa kukaa mahali pamoja na haubadiliki, hautoki, hauendelei. Ni kwamba huyo Fanuel au huyo Penuel hayupo na wewe. Roho wa Mungu yupo pamoja na wewe, lakini kwa kuwa huna ile huduma zile saba za yule roho, wale malaika wanaingia kwenye roho hipi wakupelekee wewe mwelekeo mwingine wa kiuchumi. Jamani, hawa wanaotumia majini hawa wana level zao kwenye ulimwengu wa giza, na wanatumia aina mbalimbali za majini. Wakifikia kwenye hayo maeneo wana control uchumi katikati ya mji, maana sio nguvu zao, ni zile roho za kipepo zinazowashikisha njia za uchumi. Unafungua duka, unakaa asubuhi mpaka jioni huoni mteja. Wamekunyang'anya, maana wewe huna Fanuel ndani yako. Anyway, Fanuel hakai ndani, anakaa kwenye eneo lako la huduma, hafanyi kitu, hayupo. Kwa hiyo mhangaiko wako siku zote ni hivi, chakula chako ni hivi, kulala kwako ni hivi, mapito yako kila siku, mpaka unasema nimenyang'anywa nyota yangu. Kumbe sio nyota, hauna malaika. Kwenye pale Mwanzo sura ya kwanza, kitabu cha Ufunuo, seme so Mwanzo pale Ufunuo sura ya kwanza, anasema na malaika saba. Na wale malaika saba ule wa kanisa, wale malaika saba wa kanisa, malaika saba, tunao angels ndani ya kanisa. Ni wahudumu wanaohudumia watakatifu, 7 angels. Amen. Haleluya. Lazima utembee na wao. Mwaka usiishe ukiwa maskini. Usiwe na madeni. Usiwe huna kazi ya kufanya, usiwe huna biashara, usiwe na mahangaiko ya kiuchumi. Akae ajue kuna roho ya ushauri hapa, kuna roho ya kumcha Mungu hapa, kuna roho ya hekima hapa. Hawa wanaingia kwenye hilo, wanaingia kwenye hilo gurudumu hilo la tairi la farasi wa moto wanaotembea na Elia, wanageuza milima inayokwenda kuzuia watu wasifanikiwe, wanayang'oa, wanang'oa hiyo milima, wanang'oa, wanang'oa kila kikwazo cha mambo yaliyopandikizwa mbele yako. Sema na mimi amen. Wanang'oa milima ya uchumi iliyokuwa huwezi ukapenya, unajikuta unavuka ile eneo, unajiuliza baada ya mwaka, ni mimi kweli nimetoka pale nilipokuwa mwaka jana, mwaka huu niko hapa. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, naomba nijaze nguvu katika malaika hawa watumikao na watakatifu, watumike na mimi. Haleluya. Makanisa ya leo na sisi wahubiri wa leo tuna kazi moja tuliyoshikilia ambayo haitakiwi ibaki hapo. Amen. Haitakiwi tu tuambie watu njoo nitakuombea, njoo nitakuombea. Inatakiwa watu wafundishwe. Waondoke level za chini waende kwenye level za juu, watoke kwenye maeneo ya mahangaiko waende kwenye maeneo ya utawala. Waende na utawala. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema lazima nitawale. Mnanielewa lakini?
Hii mambo ni magumu. Mwambie mwenzako unaye malaika wa vita. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Mwambie unaye malaika wa shughuli za kiuchumi, za kifedha. Anaitwa Panieli au Fanueli. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sema amen, amen. Sema amen. Huyu maana yake Mungu ameniondolea, amenigeuza. Mungu ameniondolea njia niliyokuwa naendea, Mungu amenigeuza. Amen. Katika uchumi wa mahangaiko. Sema amen. Sema tena, uso wa Mungu umeniangazia. Hiyo ndio ile lugha hasa anayesema katika maombi yale, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake. Pale ndio mahali malaika anaenda. Huyo Penuel ndio anaenda hapo. Halo? Pale anaposema akuangazie nuru ya uso wake, ndio pale malaika nuru ya uso wake Penuel anaenda pale, anageuza njia, nuru inaonekana, maisha yanabadilika, njia za uchumi zinabadilika. Haleluya. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema uso wa Bwana umeniangazia njia za maisha yangu, sio za mahangaiko tena, bali ni za mafanikio. Haleluya. Lakini kuna malaika mwingine anaitwa malaika wa amani. Haleluya. Huyu naye ana kazi kubwa. Amen. Kukuhakikishia hutapitia mazingira ya kukukosea moyo wako ukahuzunika. Haleluya. Hawa wako chini ya zile huduma saba za roho saba. Amen. Hawa wakiziona zile roho saba za Mungu ambazo Roho Mtakatifu ameziachilia ziko juu yetu. Amen. Kwenye kitabu cha Warumi 12, hawa wanaingia hapo, ni kama wamepata njia ya kukufikia. Sema amen, amen. Na wakishakufikia hawana mtu wa kuwazuia. Hawana mtu wa kuwazuia. Bwana asifiwe. Sema hawatanizuia tena. Sema nitatoboa maisha. Haleluya. Huyu malaika wa sijui ni kwa Kiyahudi wanamuona ni malaika atengenezaye njia ya amani. Katika njia anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi uniongoza, kando ya maji ya. Sasa hayo maji ya utulivu is peace. Amen. Anaiachilia amani. Unakuta hata mambo yawe vipi, una amani. Haleluya. Hiyo amani ikikosekanaga, Mkristo anaishi na BP, anapata pressure, anapata sijui nini, vidonda vya tumbo, anahangaika, stress imekuwa kubwa, mwisho anakata tamaa, anatamani kujinyonga. Haleluya. Sema amen, amen. Wako wa kukusaidia kupigana. Haleluya. Sema wako wa kunipigania. Sema Bwana ndiye mchungaji wangu. Huyu malaika Rueli, Rueli ni kama Roi. Amen. Ni kama Roi. Roi, Elroi. Rueli ni kama neno Roi, Elroi. Bwana ndiye mchungaji wangu. Haleluya. Mimi naomba Mungu akupe hao malaika saba, huduma hizo saba za roho saba. Haleluya. Sema amen, amen. Alafu tutoke, malaika wale waanze kazi na sisi. Ukienda nyumbani ukute amani, ukienda kwenye kazi yako uone mafanikio, ukitembea mwili wako uwe na afya. Wanaoshindana na wewe Mikaeli aende kushindana na wao. Kabla haujaingia wewe vitani, malaika wao wamemaliza vita. Haleluya. Majeshi ya wale wanaitwa Waasiria wanaokuwinda usiku na mchana hautawaona tena. Sema amen. Sema napenda iwe hivyo.
Wangapi wanapenda iwe hivyo? Sijui kama muda wangu unaniruhusu tena, naona dakika zinakimbia, lakini huyu Ruel au Roel, Mungu tu ambaye ndiye ameingia ndani ya yule malaika, anipe amani ya kutosha. Na hii amani inafunguliwa katika maeneo yote ya kiroho na ya kimwili. Hautapitia mahali pa kuhukumiwa, hautapitia mahali pa kushtakiwa, hautapitia mahali pa kushindwa, hautapitia mahali mtu mmoja akakuwekea njia yako vikwazo, akakutolea tu kashifa zikaenda zikaharibu njia za maisha yako. Hawana hiyo nafasi ya kuweza kushindana na wewe tena. Sema amen. Unampenda huyu Mungu anayekupenda? Wanaompenda Mungu aseme amen. Wanaompenda huyu Yesu aseme amen. Hebu sema, nimebadilishwa ili nitawale, niwe na uchumi, niwe na amani, niwe na afya, niwe na uamsho, niwe na kumcha Mungu. Haleluya. Gabriel kazi yake ni kukushughulikia masuala yote ya nini wewe na nyumba yako na maisha yako. Gabriel yeye ni malaika wa kutumwa kwako, yeye na Mikael ni wale wanaotembea na sisi, lakini walioko Serafi na Kerubi hawaondoki. Amen. Serafi na Kerubi wao shughuli zao ni kuimba tu pale na kuleta utukufu kwenye kile kiti cha enzi, lakini hao wengine wako katika barabara zenu mnapotembea, wako katika malango ya nyumba zenu, wanawaangalia mnavyoingia na kutoka. Wanapotuma paka la usiku wanashughulika na hayo manyao. Wanapoleta bundi, haleluya, bundi anashughulikiwa kabla hajahama mji, anawawa. Na mimi natamani viumbe vyote vinavyokuja kinyume na wewe, wale malaika saba wa huduma saba wa zile roho saba waende pamoja na sisi kwenye level nyingine. Tusiwe wahitaji wa maisha, tusiwe wa kupungukiwa, tusiwe wa kukata tamaa, tusiwe wa kupigana. Hata usiku wa raha hauna raha, unaanza maombi, baba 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 baba, moto moto moto, fire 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 fire, wanaonisaidia wanaonifuatilia, fire fire, alafu mpaka asubuhi fire, na una hela asubuhi. Sitaki hiyo. Sema kwa jina la Yesu, fire na hela. So unasema tu fire, alafu asubuhi hamna nini? Hamna. Nataka tushike. Haleluya. Jamani, mko na amani na mimi? Muda wangu umeshaisha, saa yangu imeshaisha, lisali moja nimeshasimama hapa. Mungu akubariki wewe unayenisikiliza kwenye mtandao wa kijamii. Nenda kafanikiwe katika roho hizi saba za Mungu. Roho saba za Mungu sio Roho Mtakatifu, ni roho za huduma za Mungu anazoweka ndani ya watu. Mungu anataka utembee kwenye nuru na taa na mwanga wa mafanikio yako. Ushinde kabisa, utawale, umiliki, usinyang'anywe maisha. Kuna watu wanakupangia kifo hawatakuweza. Kuna wanakutengenezea njia za uchawi, ufeli, hawatakuweza. Hiyo ndio huduma zinashughulika na wale malaika wanaowahudumia watakatifu. Malaika wanahudumia watakatifu. Wengine wanakuja kama binadamu, hamwezi waona mkawatambua kwa haraka, maana macho yetu hayajapauliwa. Lakini wanaweza wakaja wamevaa suti, wakakuhudumia, wakafanya kazi na wewe, wakaanza biashara na wewe, hujui. Wapo. Waliteremka mpaka wakaingia kwenye nyumba ya Lutu wakalala. Wakala kwenye nyumba ya Abrahamu wakalala. Haleluya. Walienda wakamfungua Petro gerezani, wakafungua na minyororo, wakamwamsha, wakamwambia twende nje. Wakatoka milango ya gereza hiyo mpaka wanafika barabarani. Petro hajui kitu, anajua ni ndoto, kumbe malaika. Alafu wanapomalizana kuagana, Petro anashtuka, kumbe ni malaika ametembea na yeye. Amen. Sema amen, amen. Walionekana kwenye kaburi la Yesu wakasema, mmekuja kufanya nini hapa? Oh, tumekuja kuangalia kama we ni mtunzaji wa shamba, tafadhali. Hapana, hayupo kaburini, amefufuka. Amen. Mimi natamani hao malaika tuliopewa na Mungu waingie kwenye huduma zenu. Hebu sasa jitahidi zile huduma. Chukua tena Warumi ile 12 mstari wa 6, soma. Soma, soma, soma. Ukiwa mtoaji, Malaika wa uchumi anakuja ili akuongezee utoe tena zaidi. Hello. Ukiwa sio mtoaji, jamaa anakaa pembeni anasema huyu mchoyo, sio mtoaji. Amen. Unatamani watu wamjue Yesu, anakuja Urieli, fire, malaika wa revival, anakupa usemi, hakuna mtu atashindana na wewe. Unafungua kinywa, maneno ya Mungu yanatoka, yana nguvu, yana uwezo, yanaweza kumwingia mtu yakapenya kwenye mifupa na damu na nyama. Amen. Haleluya. Simama basi pale ulipo, tumshukuru Mungu. Nimemaliza, unajua saa 12 kamili lazima nimalize. Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya kazi hii, na hata tunapomalizia kesho tunatamani huduma hizi na malaika hawa twende kuambatana na wao, tukiwa tunaufahamu, tukiwa tunaelewa, tukiwa tunajua tunachokifanya na tunatumika na nani. Maana tumekujua wewe upo pamoja nasi na umetupa Roho Mtakatifu, naye atatupa wasaidizi wa aina mbalimbali katika huduma zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu, katika mahitaji yetu ya kila siku. Umewaweka malaika wa kututumikia ambao wana hamu ya kutumika na sisi kwa viwango vikubwa na kutupeleka katika utukufu mwingine, japo sisi kwa akili zetu hatuoni wala hatutambui namna ambavyo Mungu umetukirimia na kutupa watakaofanya kazi pamoja na sisi. Umewaweka wawe karibu na sisi zaidi ya malaika mmoja watumikao pamoja na watakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi mazuri, tumebarikiwa. Twende nyumbani kwa amani. Kama una matoleo yako ya sadaka, uwe na amani.